Bana, Harmonize anasema baada ya kuuliza swali moja katika moja ya redio ambayo imefanya mahojiano naye katika Konde Village, ambayo basi katika siku hii ya leo basi aliulizwa moja wa meneja wake wa kike ambaye alikuwa anajulikana kama Kajala Masanja. Basi mwanamke huyo ambaye alikuwa kama meneja wake lakini pia kama mpenzi wake, mara yake ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa ni lini? Basi Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram basi akawaambia wale waliokuwa wamemhoji basi swali hilo na kusema kwamba ninatumika kama almost mwaka mzima tangu wawasiliane, lakini anachokikumbuka katika maisha yake basi ni meseji yake ya mwisho ambayo Kajala basi alimtumia Harmonize kupitia meseji yake katika simu yake na kumwambia kwamba yeye ni mwanaume ambaye ametimiza ndoto zake kwa kiasi kikubwa sana na amefanya maisha yake yabadilike kwa kiasi kikubwa sana, kwani alikuwa ameshajichokea. Basi na mengine mengi ambayo pia aliulizwa katika siku hiyo ya mahojiano pale Konde Gang, basi ni kuhusiana na meneja wake ambaye ni Mjerumani, tulimjua kabisa kama Mjerumani ambaye alikuwa anahusika na meneja wa kina Killy, Cheed pamoja na kina Ibra, lakini kwa hivi sasa haonekani katika picha zile za Konde Gang. Harmonize akajibu na kusema kwamba meneja huyo bado yupo na anaendelea na masuala ya kifamilia, kwani bado swala zima la kazi la management linamhitaji pale Konde Gang. Ibana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu na mengine mengi nitakayo kusogezea katika kipindi hichi. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.